Naitwa Dr. Lusingu, mwenyekiti wa Jumuiya wa Tanzania Uingereza. Sasa hivi niko safarini kuelekea Kent katika kituo au makao makuu ya Computers for Africa. Hili ni shirika la misaada ambalo au ni shirika lisilo la serikali ambalo liko hapa Uingereza na limeanzishwa maalum kwa ajili ya kukusanya computers zilizokwisha tumika na taasisi mbalimbali. Zimetumika kwa muda takriban wa miaka 2 au 3, haziendi zaidi ya miaka 5. Alafu wao wanaziongezea uhai, na lengo ni kuziongezea uhai kuweza kuzifikisha kwa wanafunzi katika masekondari na katika shule za msingi pale ambapo kuna umeme katika maeneo mbalimbali katika Afrika. Tanzania imekuwa mojawapo ya nchi ambazo imefaidika sana na misaada hii ya Computers for Africa kwa kumtumia kwa kupitia kwa ndugu Aseri Katanga. Katika bahati ndio nayo ni siku ya leo ni kuwa na mgeni wa jumuiya. Wanapokuja wageni, mimi ningependa, huwa napenda kuwapeleka katika shughuli ambazo tunafanya kama jumuiya kusudi waweze kuelewa kwamba tunapozungumzia dhana ya diaspora si kitu tu ambacho kipo tu hapo kwamba watu wamejikusanya tu wanaenda kwenye starehe na nini. Hapana, kinakuwa ni dhana ambayo ina umuhimu wake. Na leo nimebahatika kuwa na mkurugenzi wa bendi ya Twanga Pepeta, ni kati ya wageni ambao walijitolea fedha zao mfukoni kuja kuangalia kwamba hii diaspora inafanya nini, na siku ya leo nimebahatika kuwa naye katika hii ziara ambayo naenda kufanya katika kituo cha Computer for Africa. Asha Baraka ni mkurugenzi wa Twanga Pepeta, bendi maarufu sana kule Tanzania, na katika bendi ambazo tunazipenda sana sisi wana diaspora ni Twanga Pepeta.
Kwanza kabisa mimi niseme nashukuru kukutana na mwenyekiti wa Tanzania ambaye Dr. Lusingu. Yeye alikuwa na wanajumuiya wote, walialika bendi zima ya Twanga Pepeta nikiwepo na mimi, lakini hatukuweza kuja wote kufuatana na muda ulikuwa mfupi. Nimeweza kuja mimi peke yangu kuwakilisha vikundi vyote vya sanaa. Nikaona bora nije mimi niwakilishe, na hapo niweze kujua kwa undani diaspora inaendeshwa vipi, inakuwa vipi, na wakati mwingine tutapojali Twanga Pepeta inaweza itakuja katika kipindi cha mwaka huu hapo Mungu akipenda. Lakini kikubwa zaidi kwa leo nimekutana naye akanieleza kwamba ana safari ya kwenda kuangalia sehemu ambazo wanatayarisha kompyuta zinaandaliwa, yani zile kompyuta used ambazo zimekwisha kutumika hapa nchini Uingereza. Zile kompyuta kisha wanaziweka katika ubora zaidi ili ziweze kutumika katika nchi ya Kiafrika. Na Tanzania ni mojawapo ya nchi ambayo inafaidika katika kutumia hizi kompyuta ambazo zimekwisha kutumika, ambazo huwa zinapelekwa mashuleni, kwenye vyuo na watu binafsi wanatumia katika shughuli mbalimbali. Sasa na mimi nimepata nafasi, naenda huku kwenye hii safari kwenda kujionea mwenyewe wanavyotayarisha hizi kompyuta, ili na mimi nitapofika nyumbani niseme jamani, hizi kompyuta zinatufaa au hazitufai, na kama zinatufaa watu waendelee. Tumshukuru mtu ambaye jina kidogo limenitoka, ambaye katupa njia hii ambayo watu mpaka kompyuta zimeweza kufika hapa, kufika Tanzania. Kwa hiyo na hizi kompyuta nategemea hata mimi nikiwa ni mmoja wapo naweza nikazitumia nikaeneza kwa wasanii na waweze wasanii wote kwa ujumla wa Tanzania na watu wa vioni, wanafunzi wa primary, wanafunzi wa sekondari na vyuo waweze kununua hizi kompyuta kwa ajili ya matumizi. Na kama unavyojua siku hizi mambo yote lazima yanakwenda kupitia mtandao. Bila kompyuta huwezi kufanya mambo yote ya kisasa, ni mtandao tu.
Karibu sana, hapa ndio kwetu. Karibu sana. Chairman of this organization, I started 10 years ago, just in the back of my garage.
And from there we had another, we had a small office the other side of Kent.
It was like a family business.
Now we have moved to this new premises. About a month ago, we just moved here.
Okay.
So it is costing us a lot of money.
It's a very decent place.
And therefore, all operations are from here. But we don't only operate for Tanzania only, we are operating all over Africa, including Somalia.
I see.
Yeah. Because our idea is to transfer technology from the West to Africa. Sisi tuko behind in every way you can think of. Lakini idea imejia tangu zamani kwamba we can change the way we do things. We can assist our people. Na sisi tukiwa huku tunaonekana wazuri, lakini tukiwa nyumbani
Mm.
there's nothing. Sasa nikasema kwa nini hizi ujuzi wote tulionao, kwa nini tusitumie nani huku nyumbani?
What they do is they're all cleaned. There's a team that cleans them and then wrap nicely before they're sent out. So we clean them up and everything.
But these ones are not yet done. These are to be done.
I'm not sure which ones are done. I think, yeah, they still need to be cleaned. So these ones aren't cleaned. They still need to be cleaned and then, yeah. All together, it's like not base unions and everything. So it's all together, it's just come in. But even when we collect them, because
Help me with the camera.
when we collect them, so you see even before they test it, they have a number. So when we get it from the donor, we have a donor form and we have that number. So we'll put that number on the computer and then we'll have another number on the donor form so we can track who donated it and where it came from.
Okay.
So they still put stickers on them. Size, because some of them are smaller, some of them are bigger, some monitors are flat screen. But generally in a 40-foot container, you can fit about 400 computers, and in a 20-foot, you can fit about 200. You know, that's how it works when we send them out.
On pallets.
Yeah, on pallets.
You don't have here.
No, we hardly get any Macs. We do get them, but very rarely.
We don't get, we get kind of very occasional.
Because Mac computer, we do everything in Africa if you want to make the magazine and newspaper
Yeah, but we get them rarely.
We don't often get them in.
Because, yeah, I think we will get them.
and music. Huh?
We will get them maybe in the next 10, 5 years.
Nimeenda mimi mwenyewe kwa hapo Computer Africa, nimeangalia jinsi gani wanavyozilipia zile kompyuta na kuziweka spare mpya, then kuzitawanya katika nchi za Afrika.
Kuli nimemshukuru sana Asha Baraka kwa kuandamana nasi, naye amejionea, ameona kabisa kwamba siku atakaposikia kwamba kuna kompyuta zimetoka Uingereza, ile dhana kwamba hizo kompyuta ni mbovu au ni matakataka, sasa ndio yeye ni mojawapo ya mabalozi ambao ameona kabisa kwamba kuna mchakato madhubuti wa kusafisha zile kompyuta,
Lakini nimeangalia katika ramani ambayo wameweza kusambaza, kwa sababu kulikuwa na ramani pale ambayo ina alama ambazo wameweza kusupply zile kompyuta kwa ajili ya mashule na nini. Ukiona Tanzania, nimeona kwamba Tanzania ni nchi mojawapo ambayo imefaidika kwa kupata kompyuta nyingi, na still bado wanapeleka kompyuta zingine.
kutoa ile nani ile data iliyoko na kuziwekea hard drive nyingine mpya, na baada ya hapo zinaongezewa uwezo, zinaongezewa memory, zinakuwa ni kompyuta ambazo zinafaa kutumika hasa mashuleni. Na unajua pale sikusikia akisema kwamba hizi ni za viwandani. Wamezungumzia kitu kimoja kwamba hizi zinafaa kutumika shuleni.
Kule zile kompyuta zina uwezo mkubwa, na mimi nimejifunza mengi, japo mimi sio mtaalamu sana wa kompyuta, lakini kwa muda mchache tu nimeweza kuona jinsi gani wanavyoziongezea uwezo na jinsi gani wanavyozitengeneza zinakuwa mpya na jinsi gani wanavyozipaki. Na kompyuta nyingi nimeziangalia pale ni kompyuta ambazo zinatengenezwa na kampuni ya Dell. Kuna hizi ambazo ni flat screen na kuna kompyuta zingine za kawaida. Kwa hiyo mimi binafsi nimefurahia na nimefurahia kumkuta kwamba Mtanzania ambaye yuko pale ndio mwanzilishi. Nasema kwa sababu kila kitu hakikosi kuwa na mwanzo, kwamba yeye ndio mwanzilishi, alianza kuona kwamba hizi kompyuta Ambazo zinatumika hapa zinaweza zikatusaidia sisi Watanzania hasa upande wa mashuleni. Na alikuwa anaongelea sana mambo ya shule kuliko ni kama alivyosema mwenyekiti, kuliko kusema kwamba hizi kompyuta zitapelekwa sehemu nyingine, kwa sababu shule ndio zina mwanzo ambao Watanzania wengi tu, hakuna Mtanzania yote asiyopita shule.
After 800 yards, keep right.
Kwa hiyo shule ndio inatupa matumaini, tunaanzia hapo na mpaka kusogea mbele.